Shahada tanfau alabdu yawma la yanfau malun wala banun. Wa ala alihi wa ashabihi alkiram والتابعين لهم بإحسان إلى اليوم الذي تنقطع فيه المنون. أيها المسلمون، ها قد رحل عنا شهر الجود والكرم والإحسان وشهر الصيام والقيام والقرآن. Enyi ndugu zangu Waislamu, mwezi umetukimbia na umeondoka, mwezi huu wa wema na ihsan na utukufu ndani yake, mwezi wa kufunga, mwezi wa kisimamo, mwezi wa kusoma Qur'an. Rabiha fihi man rabih wa khasira fihi man khasir, amenufaika na ameshinda aliyeshinda ndani yake, na amepata khasara aliyepata khasara ndani yake. Falaita shi'ri man almaqbulu minna fanuhanni wa man almatrubu walmahrumu minna fanuazzi. Basi ni nani kati yetu aliyopokelewa matendo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani miongoni mwetu ili tumpe hongera? Na nani miongoni mwetu aliyekataliwa na kufukuzwa kuwekwa mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na huyu tumpe pole. Ayuha saimun, enyi wafungaji, inna yawmakum hadha yawmun adhim, siku yenu hii ya leo ni siku iliyokuwa kubwa mno. Wa idun karim, na leo ni siku ya Idi iliyokuwa tukufu. Fi hadha alyawm tu'lanu an-nataij wa tuwazza'u al-jawaiz, leo ndiyo siku ya kutangazwa matokeo na leo ndiyo siku ya kukabidhiwa watu zawadi zao. Yafrahu alladhi yafrah fi hadha, anafurahi katika hili wale ambao jaddu wajtahadu, walijipinda na wakafanya jitihada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sabaqa qaumun fafazu, waliwatangulia watu katika mambo ya kheri wakafuzu. Wataakhara akharuna fakhabu, na wengine wakachelewa katika kuyafanya mambo ya kheri wakapata khasara. Fi hadha alyawm yafrahu almusallun, siku ya leo wanafurahi wale waliokuwa wakisali. Wayandamu alkusala allaibuna alabithun, na wanajuta wale wavivu waliokuwa wakilala na wakicheza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zawadi za Allah subhanahu wa ta'ala anazozitoa katika siku ya leo, ma hiya illa juz'un, zawadi hizi si chochote isipokuwa ni sehemu ndogo sana ya zawadi na malipo anayolipwa yule mfungaji, malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia ni maalumu kwa wale wenye kufunga. Rawa al-Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari na Muslim wanapokea hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allah anasema katika hadithi hii al-Qudus, lisaimu farhatani yafrahu uma, mfungaji ana furaha mbili anazozifurahikia. Idha aftara farah, anapokata funga yake anafurahi kwa vyakula na vinywaji, huwa anaacha kufunga sasa. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na furaha ya pili ni pale atakapokutana na Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, atafurahia ile funga yake aliyoifunga duniani. Ibn Rajab anaelezea asema, atafurahia vipi akikutana na Allah? Kwa yale malipo makubwa mno atakayolipwa huyu aliyekuwa akifunga haki ya kufunga.
Tasawar nafsaka ya akhi, hebu njoo na mimi, anza kuimagine na kutafakari tukio hili. Umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fayuridhu alayka sajalati, zinapekurwa karatasi zako za matendo yako, kitabu ambacho la tughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu ambacho hakiachi dogo wala kubwa isipokuwa limedhibitiwa na limeandikwa. Umesimama pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fatajiduha muthaqalatun bijibali alhasanat, kitabu kile unakiona kizito mno kwa majabali ya mema uliyoyafanya, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu malipo yake kutokana na funga yako na sala yako na zaka zako ulizokuwa ukitoa na sadaka zako ulizokuwa ukitoa na adhkari zako ulizokuwa ukifanya na Qur'ani yako uliyokuwa ukisoma. Kitabu kimejaa mema majabali kwa majabali. Lakini pamoja na hivyo, fa inna khawfan yusawiru, una hofu inakuzunguka katika akili yako, bidhambin iktaraftahu, kutokana na kuwa wewe pia hukosekani isipokuwa una madhambi uliyafanya, una mema umeyafanya, lakini hofu inaanza kukujia, unayafikiria madhambi yako uliyoyafanya. Lakini nilifanya hivi, nikafanya vile, nikakosea hapa, nikateleza pale. Wakati hofu ile inakuzunguka, fayati siyam wal Quran, alafu inatokea funga yako inakuja mbele yako na inakuja Qur'ani yako, alafu funga inamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wayaqulu siyam, na siyamu inasema, inamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inni mana'tuhu at-ta'am wash-sharab, ya Rabbi, huyu mja wako nimemzuia mimi na kula na kunywa, fashafi'ni fi, funga yako inakuombea msamaha, basi msamehe. Wayaqulu alquran, alafu inakuja Qur'ani uliokuwa ukiisoma, fayaqulu ya Rabbi, Qur'ani inamzungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala, inamwambia ewe Mola wangu, manatuhu an-nawmu bil-laili wan-nahar, nimemzuia huyu mja wako usiku na mchana alikuwa akiisoma Qur'an. Fashafi'ni fihi fayashfa'an, Qur'ani inakuombea msamaha, alafu Allah anakusamehe. Yatlubani alafu min alghafuru rahim, mambo mawili haya yanakuombea msamaha kwa yule mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehema. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako. Pamoja na hivyo anakupa malipo yaliyokuwa bora zaidi. Al-itqu minan niran, anakuweka mbali na moto. Alafu walfawzu biljinan, anakupa umefaulu na kufuzu na pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yu'tika kitabaka biyamini, kisha anakupa kitabu chako kwa mkono wako wa kulia utakipokea. Fatarfa yadaika, hapo utainua mikono yako juu ukirukaruka kwa furaha, watasrah, alafu unapiga ukelele uliokuwa mkali wa furaha, haumuqra'u kitabia, watu wako wa kuangalia, umma na umma uliotangulia, unaruka na kufurahi na sauti ya juu unasema haumuqra'u kitabia, unainua mikono yako, angalia kitabu changu hichi, inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radhiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Huko ndiyo kufaulu ndugu yangu Muislamu, huko ndiyo kufanikiwa. Ukajua sasa makazi yako ni peponi na umeokoka na moto wa Jahannam uliokuwa mkali. Umekaa ukaifikiria furaha itakuwaje siku hiyo. Wa hadhihi hadiyatu, na hii ndiyo zawadi yako kubwa.
Na haya ndiyo malipo yako makubwa utakayoyapata. Kwa nini malipo haya ukayapata? Sami'ta amra rabbika fa akhadhtahu, ulisikia amri za Mola wako ukazichukulia. Wa qara'ta kitabahu faltazamtahu, na ukasoma kitabu chake ukashikamana nacho. Wa arifta rasulahu fattaba'tahu, na ukamjua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fattaba'tahu, ukamfuata sunna zake. Wa hadha jazauka a'zamu jaza. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumar, wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawachukua wale malaika watakuchukua wanakupeleka mpaka kwenye mlango wa pepo, Babu Rayyan. Mlango huo unaitwa mlango wa Rayyan, lisaimina faqat. Mlango huo ni kwa wale wanaofunga tu, si mwingine, waliofunga mwezi mtukufu haqa siyam, kufunga kuliko kuwa kweli kweli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jannati bab, hakika peponi kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, mlango huo unaitwa mlango wa Rayyan. Yadkhulu minhu saimuna yawma alqiyama, ni mlango ambao wataingilia pepo mlango huo wale waliokuwa wakifunga. La yadkhulu minhu ahadun ghayru, hawatopita katika mlango huo mwingine yoyote isipokuwa wale waliokuwa wakifunga. Fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahad, wakikamilika kuingia wote wale, mlango ule utafungwa na hatoweza mwingine kuingia. Fatadha rijla, unaweka mguu wako sasa, ya Allah, unaweka mguu wako unakanyaga pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta malaika wapo wanakupokea. Walmalaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum, unawakuta malaika wamekusanyika wengi, kila mlango wanaingia wao, wanashindana, wanataka kukupokea wewe. Ukifika pale waingia mlangoni, mguu wauweka katika ardhi ya janna, wanakwambia salamun alaikum, amani juu yenu. La nasab wala taab, hakuna tena mashaka wala hakuna tena tabu wala hakuna tena maradhi wala hakuna tena mihangaiko wala hakuna tena mawazo wala hakuna tena stresi za aina yoyote. Salamun alaikum. Malaika wanakwambia salamun alaikum tibtum, mmetakasika nyinyi. Ay tabat aqwalukum wa af'alukum wa nawayukum fi dunya, kwa maana zimetakasika, yametakasika matendo yenu, yametakasika maneno yenu, zimetakasika nia zenu mulipokuwa duniani. Fatibtum fadkhuluha khalidin, ingieni peponi milele. Katika pepo kuna vyumba, ndani yake kunaonekana nje yake, na nje yake unaona ndani yake. Maulama wengine wakaelezea ni kama vile nyumba zilizojengwa kwa vioo vyote juu, kila sehemu kumezunguka vioo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoielezea vyumba hivi na pepo hizi, Arabi mmoja akauliza, liman ya Rasulullah, hiyo pepo ataipata nani? Faqala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, liman ataba alkalam, ataipata pepo yule ambaye mwenye mazungumzo mazuri, azungumza na watu vizuri, hana maneno machafu wala matusi. Wa at'ama at'am, alafu akalisha watu chakula, akasaidia wenye shida, akawalisha. Wa adama siyam, alafu akadumu na kufunga. Wasalla lillahi billaili wannasu niyam, akaamka usiku akasali hali ya kuwa watu wamelala. Hawa ndio wataipata pepo yenye sifa hii.
Wakati waingia peponi pale unapokelewa, wafalme wa duniani hawapokelewi kama hivi. Wakati ushaingia, fa idha alhuru alain, unakutana na wanawake warembo mno, wazuri mno, wa aina tofauti, warefu, wafupi, wanene, wembamba, weupe, weusi. Lahum fiha ma yashaun, peponi mtayapata yote mnayoyatamani, mnayoyataka. Wallahi thumma wallah, fanya utakavyofanya, duniani hupati vyote, peponi la, unachokitamani utakikuta. Wawakuta wanawake wale wamepanga safu, wanakupokea wewe, alabdu salih, mja uliokuwa mwema. Adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Naambiani kweli, maisha haya ya duniani ndiyo bora zaidi kuliko pepo aliyowatayarishia Allah wale waliokuwa wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasifia wanawake hao, asema qasiratu tarf lam yatmithunna insun wala jan. Ni wanawake qasiratu tarf, maulama wakasema waliojaa haya, wenye aibu kwa waume zao, ambao ndio nyie watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Qasiratu tarf, wenye kuinamisha macho yao, wenye haya. Maulama wengine wakaenda wakasema wanainamisha vichwa vyao, sio macho yao. Wamjua mtu mwanamke akiinamisha kichwa lakini jicho akakuangalia, ma ajmal almandhar. Wanainamisha vichwa vyao lakini macho yao wanawaangalia kwa mapenzi na mahaba. Wanawake ambao hawajaguswa na jini wala mwanadamu, uruban atraba. Na katika aya abkara, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasifia, anasema lau mwanamke huyu mmoja angetokeza uso wake tu katika hii dunia, la adaat ma bainahuma, basi mwanga ungetapakaa baina ya mbingu na ardhi. Wala malaathu rihan, na alafu harufu iliyokuwa nzuri ingetapakaa dunia nzima. Mmoja tu akasema achungulie duniani mara moja. Walibasuhum fiha harir, na mavazi yetu huko yatakuwa ni harir. Ala sururin mutaqabilin, tutakuwa tumekaa kwenye viti vya enzi tukiangaliana, yatasaalun, tunapiga habari tukiulizana na habari za duniani. Wakumbuka siku fulani tulifanya hivi, wakumbuka tulipita hapa, wakumbuka maahlina, pamoja na marafiki zetu ya Rabbi, pamoja na ndugu zetu ya Rabbi, jaalna maahum. Ndani yake kuna mito kila aina, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya maji yaliyokuwa matamu. Wa fawakihu kathiratu la maqtu'atin fiha wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Peponi huko kutakuwa na matunda ya kila aina. Kutufuha dania, Allah anaelezea asema kuyachuma kwake ukayaangalia ukayatamani tu, tawi linakuinamia la kujia ulipo, usipate tabu, lajikunja wenyewe la kujia ulichume kwa wepesi. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, na utakuwa wazungukwa na vijitoto vilivyokuwa vizuri, ndio wafanyakazi wako, ndio wahudumu wako, vitoto vidogo vizuri vinavyovutia. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona utadhania vile ni lulu zilizotawanywa. Vyombo unavyotumiwa ni dhahabu na fedha, glasi za dhahabu na fedha ndio unavyokunywia. Walahmi tairin mimma yashtahun Wapenda nyama, basi huko walahmi tair, na kuna nyama ya kila aina ya ndege unaowapenda na kila aina ya wanyama unaowapenda. Mimma yashtahun, miongoni mwa yale mnayoyatamani. Aljanna liman, pepo ni ya nani kwani? Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, pepo hiyo tutawapa wale miongoni mwa waja wetu wale waliokuwa wacha Mungu. Ni nani mcha Mungu? Mcha Mungu kwa kifupi ni yule aliyesikiliza amri za Allah na akazifanyia kazi na akayasikiza makatazo yake akajiweka nayo mbali. Hadha huwa taqi, huyu ndiye mcha Mungu. Fahadhihi jaizatu siyam, na hiyo pepo ndiyo malipo ya wale wenye kufunga. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia katika pepo hiyo, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami lkhaliya, sasa kuleni na kunyweni. Kana kwamba Allah asema duniani mlijizuia na kula mkajizuia na kunywa, lakini peponi hapana, mtaambiwa kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami lkhaliya. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Falaqad marra bina shahru siyam katayfi khiyal, marra bikhairatihi wa barakatihi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umepita haraka mno. Wallahi, huenda mmoja wetu akakumbuka, juzi nilianza kufunga, leo umemalizika mwezi. Mwezi huu umepita na kheri zake zote na baraka zake zote. Ikiwa katika mwezi huu umefanya ya kheri, tambua malipo yako yatakuwa ni ya kheri. Wa in sharran fa shar, na ikiwa ulichofanya katika mwezi huu ni cha shari, basi tambua pia malipo yako yatakuwa ni ya shari. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe zile kasoro na mapungufu yaliyotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi, apokee funga zetu na visimamo vyetu. Innal aqil, hakika mwenye akili hasa hapotezi muda mwingi kufikiria siku ya Eid. Atapoteza muda mwingi kufikiria madha faaltu fi Ramadhan, Ramadhani imepita haraka, nimefanya nini mwezi wa Ramadhan? Matendo gani niliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, matendo yangu yamepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, au matendo yangu ndiyo siku ya Kiyama yatakuwa habaa manthura, ni mavumbi yaliyotawanyika, hayana faida yoyote? Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na aya hii, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale ambao wataletewa yale waliokuwa wakiyafanya duniani na mioyo yao imejawa hofu. Siku ya Kiyama wataletewa matendo yao waliyofanya duniani na mioyo yao imejaliwa hofu, wanaogopa. Bibi Aisha akamuuliza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahum alladhina yaznun wa yasriqun wa yashrabuna alkhamr, hawa wanaoogopa matendo yao ni wale wanaozini na kuiba na kunywa pombe? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yabnat Siddiq, hapana, sio hivyo ewe binti wa Siddiq, yani Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Walakinnahum, lakini hawa wanaojawa na hofu kwa matendo walioyafanya wakiletewa siku ya Kiyama, alladhina yusallun, ni wale wanaosali, wayasumun, alafu wanafunga, wayatasaddaqun, alafu wanatoa sadaqa, wayakhafuna an la yutaqabbalu minhum, na hofu yao inawajia kuwa pamoja na walioyafanya huenda Allah asiyapokelee matendo yao. Hawahofu kuwa wamefanya madhambi, wanahofu kuwa wamefanya mema alafu Allah asipokee hata moja walilofanya. Hiyo ndiyo hofu yao. Tumeyafanya mema mingi ya Rabbi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, yote yatapokelewa? Wanadhunnu billahi khaira, lakini sisi Waislamu tuna sifa, twamdhania Mola wetu kheri, twamdhania Mola wetu mambo mazuri, ya Rabbi atayapokea. Kuna kasoro, kuna mapungufu mingi, lakini atayapokea Mola wetu Karim.
Mola wetu ni mkarimu, na wallahi hatulipi kwa matendo yetu, atulipa kwa wema wake. Matendo yetu yamejaa makasoro ndani yake, matendo yetu hayajakamilika, lakini rahimun karimun ghafur, Mola wetu ni msamehevu, mwenye huruma, mkarimu, atapokea funga zetu. Na hivyo ndiyo muumini anatakiwa awe. Katika dalili ya kutaka kujua kama wewe matendo yako yamepokelewa, jiangalie baada ya Ramadhani. Kipimo kizuri sana, at-taubatu nasuh. Je, umetubu kuliko kuwa kweli au umetubu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umetubu ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukaweka azima iliyokuwa ya kweli moyoni kuwa mimi basi naanza kunyooka, sitofanya tena maasi wala maovu, nitarejea kwa Mola wangu. Au leo ndiyo mlango umefunguliwa na sheitani ndiyo utamkumbatia, alafu utasema leo ndiyo leo, nilikaa mwezi mzima nikajizuia na hili na lile, leo nitafanya kila kitu. Wallahi, ukiwa hivyo usimuulize mtu, tambua funga yako imeenda bure, hakuna kilichopokelewa na wala toba yako haikuwa ya kweli. Ya akhi, ewe ndugu yangu ambaye mwenye kufanya aliyokuwa ya haramu, ma ajmala toba baada Ramadhan, uzuri ulioje wa toba baada ya Ramadhan. Ewe ndugu yangu ambaye ulikuwa husomi Qur'an, ulisoma mwezi wa Ramadhani tu, uzuri ulioje wa kusoma Qur'ani baada ya Ramadhani. Uliswali Ramadhani tu, wallahi uzuri ulioje ukaendelea kuswali baada ya Ramadhani. Na wewe uliye watenga wazazi wako, hukuwapa haki zao, uzuri ulioje ukawa mtoto mwema ukawatimizia haki wazazi wako. Na wewe baba ulionyima haki za watoto wako, uzuri ulioje ukatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukawasimamia watoto wao wako ukawapa haki zao baada ya Ramadhani. Ewe uliokuwa mpungufu katika haki za jirani yako, uzuri ulioje ukaendelea kuwa mwema kwa jirani yako baada ya Ramadhani. Ewe dada yangu uliojistiri ukavaa vizuri na hijabu nzuri na nguo nzuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uzuri ulioje ukaendelea hivyo hivyo baada ya Ramadhani. Asalu Allah ta'ala an yaj'alana min almaqbulina ya Rabb. Ma kana haramun fi Ramadhan, kilichokuwa cha haramu katika mwezi wa Ramadhan basi nje ya Ramadhani pia ni haram. Waman kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhan qad fat, yule ambaye aliyekuwa akiabudu Ramadhan basi Mungu wake Ramadhani kashaondoka. Waman kana ya'budu Allah, na yule ambaye aliyekuwa akimwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun baqin la yamut, basi tambua kuwa Allah yuko hai na mwenye kubaki na miezi yote yupo, la yamut, Mola wetu hafi. Eidukum mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار.
اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا وصالحات أعمالنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير.